Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka hii ni fursa nyingine kwako ndugu yangu ambaye bila shaka ulisubiri fursa kama hii kwa hamu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mnamo tarehe 27 mwezi huu wa 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakusudia kufanya dua adhim kabisa, dua ambayo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah imekuwa ikileta matunda kwa wanaoifanya kwa maarifa na ujuzi na taratibu za namna inavyotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hiyo ni duaul adhan, kwa maana dua inayokwenda sambamba na zile maqati 12 zinazopatikana katika adhana, lakini kadhalika inayokwenda sambamba kutokana na zile harufi 17 zilizoijenga adhana, lakini inakwenda sambamba kutokana na maneno 50 ambayo yaliyoitengeneza adhana. Hapa utapata jina la kila mmoja ndani ya maneno haya, utapata maalumati ya kila mmoja ndani ya maneno haya, na utapata iftitahi abwabil khairi wal baraka wan ni'ami wan najahi. Utapata ndani yake ufunguo wa milango ya neema, utapata ndani yake ufunguo wa milango ya baraka, utapata ndani yake ufunguo wa milango ya kufaulu katika majambo, na hata milango ya kutia faraja na furaha ya hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hii itakwenda sambamba na yale maneno au munad, ule mnada kama jinsi ambavyo walivyokuwa au wanavyonadi watu, ili kadhalika watu wajue al-awqatu sala, nyakati zile za sala, nao waikimbilie kheri mahala ilipo kwa kwenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii itakwenda sambamba na ismu likulli wahidin, kwa maana na jina la kila mtu mmoja miongoni mwa wale ambao watakaochukulia muhimu na wao pia tukashiriki nao katika utaratibu wa hali ifuatayo. Dua hiyo inaambatana na maneno haya, inakwenda katika hali ifuatayo. Mwanzo tunaanza na maneno ya adhan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, haya maneno 50 ukiyatazama kwa umakini wa hali ya juu, kila neno limebeba Asrar kwa maana siri 120 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kila mwanadamu miongoni mwetu sisi wanadamu, Allah amejalia kila mmoja ana abiwab, milango imma ya kumfanya huyu mwanadamu afikie katika malengo na imma ya kumfanya huyu mwanadamu afeli katika malengo. Kimaarifa, milango hiyo inafikia milango 120 katika hali za aina kadha. Hivyo kama wewe ndugu yangu una majambo yamezonga zonga, yamefunga funga, yameharibika haribika, yakavurugika vurugika, lau kama utashiriki nasi katika dua hii na tukapata majina yako mapema na tukayaweka katika utaratibu wa maneno 50, tukayaweka katika utaratibu wa maneno 12, tukaweka katika utaratibu wa zile maqati 12 na tukaweka katika utaratibu wa harufi 17. Wallahi, kupitia maneno haya yenye mvuto wa hali ya juu na utendaji wa hali ya juu, Allah atakuvutia kheri, atakujalia nuru, atakujalia baraka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, neno la kwanza kwa nini likawa Allah? Na kwa nini neno la mwisho likawa Allah? Yani katika maneno haya yameanza na Allah, neno la adhana Allahu akbar, Allahu akbar, imeanza na Allah, alafu mwishoni la ilaha illa Allah, imeishia na neno Allah. Limadha? Kwa nini imekuwa katika mazingira, katika hali za namna hii? Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka hapa kuna siri kubwa ambazo nitaanza kuchambua neno moja baada ya jingine, alafu utaona ewe ndugu yangu, wewe ambaye bila shaka utakayepata fursa ya kushiriki nasi katika jambo hili, bila shaka Allah atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Unahitaji wewe pamoja na familia yako, tujulishe haraka. Lakini kadhalika kuna sadaka maalum, iliko sadaka hiyo pindi ambapo unapoitoa, na kadhalika na jambo lako tukaliweka katika utaratibu maalum na tukafanya kwa utaratibu ambao bila shaka unaohitajika, yako yatakwenda kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atafanya katika utaratibu ambao tunaotamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tukupe utaratibu wa namna ya wewe kuingia katika dua hii ambayo tunakusudia kuifanya mnamo tarehe 27, itakuwa ni siku ya Alhamis. Swali, kwa nini iwe siku ya Alhamis na kwa nini ikawa tarehe 27? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende sambamba katika darsa zetu ili kadhalika nawe upate kuyafahamu haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua fursa ya haraka, ni watu wachache ambao tunahitaji orodha yao, ambapo nawe ukiwa ni mmoja miongoni mwa orodha hiyo, kheri itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi tukupe utaratibu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.